Kama wewe ni content creator na unatengeneza content kwenye swala la sauti, don't cheap out. Make sure unanunua hii mic, DJI Mic Mini. Hii mic I say is very worth it. Yani ni one of the best mic ambayo nimeshakutana nayo. Ni nzuri. Kwanza sifa yake ya kwanza, inakaa na charge muda mrefu sana. Hiki kidude nimekichaji almost kama mwezi tangu nimekichaji na bado kinapiga kazi vizuri sana. Na hivi vidude ninavitumia sana, lakini still bado viko na moto. Kama wewe ni content creator na unatafuta mic kwa ajili ya content zako, invest kwenye hii, japokuwa ni naweza nikasema ni somehow expensive kwa sababu hiki kwa sasa hivi kinaenda mpaka kwenye 250,000 mpaka 300,000. Ita depend na sehemu gani unapokinunulia, lakini kama una plan kufanya content kwa muda mrefu sana na unataka kupata content ambazo ni nzuri, kwa sababu content ni sauti, haijalishi unatumia kifaa gani, kitu kikubwa sana invest kwenye sauti. In the long run, tafuta hiki kidude, ni one of the best mic ambayo kiukweli nimeshajaribu kutumia Hollyland mic, lakini hazikunivutia sana kama hizi za DJI Mic Mini. Ni one of the best mic sana. So kama wewe ni content creator na unataka kufanya hiki kitu kwa muda mrefu sana, make sure una invest katika hii mic. Ni one of the best mic ambayo naweza nikarecommend. Because mic nyingine pia naweza nikarecommend ni hii ambayo ninaitumia sasa hivi hapa, kama ambao mnanisikiliza nayo. Lakini hii ni sana kwa wewe ambao wanafanya content za talking head videos, zile za kukaa kama hizi mimi ninazozifanya. Kama unafanya aina hiyo ya videos, unaweza kutumia hii mic, lakini sio lazima. Ukipata hii utakuwa umemaliza kila kitu. Hii tu ni kwa ajili tu ya wale watu ambao wanataka ku go extra mile. So kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hizi mic au kitu gani ufanye, let me know kwenye comment section hapo na nitakusaidia.